إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. عباد الله، يقول الله عز وجل في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ahimidiwe na ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ametukuka peke yake Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salamu ziwe juu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na Waislamu wote ambao watakaoiga mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupambe na atujalie sote kwa ujumla kuwa miongoni katika kundi la watu hao. Ama baada hayo, yenye ndugu Waislamu, na kuhusieni kadhalika nikihusia nafsi yangu kunako kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tambueni na muelewe ya kwamba ya hakika amchaye na anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ndiye ambaye aliyefaulu ukweli wa kufaulu. Ama baada ya hayo, ndugu zangu Waislamu, inna ta'addud az-zawjati amrun mashru', eleweni na mtambue ya kwamba ya hakika kitendo cha Muislamu yeye kuoa mke zaidi ya mmoja ni jambo ambalo sheria ya Uislamu ililolipasisha. Dalla alayhi alkitabu was-sunnah wal-ijma'. Qur'ani yake Allah subhanahu wa ta'ala ililihimiza hilo na kulielezea ndani ya kitabu chake katika maneno matukufu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawaelimisha wanafunzi wake ambao ni masahaba na umma wake wote kwa ujumla. Sivyo hivyo tu peke yake, bali hata mkusanyiko wa wanazuoni wote kwa ujumla wamelielezea na kulibainisha jambo hilo ya kwamba si jambo ambalo lilikuwa katazo, bali ni jambo ambalo sheria yake Allah imeliamuru. Kadhalika mafunzo yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yamelielimisha juu ya jambo hilo. Bal ta'addudun mashru'un fi al-milal al-madiya. Hivyo pia msije mkaghafilika mkasahau ya kwamba sheria hii ni sheria ya kwenu Waislamu ama nyie ummati Muhammad peke yake, bali ni sheria iliyokuwepo kabla hata ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuweza kuja. Walikuwepo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyeoa mmoja, wawili, hadi idadi wengine wakasema wana wazuoni na historia eleza kwamba alikuwa mmoja wao katika manabii aoa zaidi ya wanawake 100.
Na hawa wote hivi ndivyo katika sheria za zama zilipokuja, lakini hii sheria ikaja kufutwa kwa sheria na mafunzo ambayo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alipotueleza Allah ndani ya kitabu chake ya kwamba fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Allah subhanahu wa ta'ala akatubainishia ya kwamba sheria yetu si ya Waislamu, sisi ummati Muhammadi, mwisho kuoa ni wanawake wanne tu peke yake pasina kuzidisha. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la mtu kuoa mke zaidi ya mmoja ni jambo ambalo laendana sawasawa na maumbile ya kibinadamu. Kadhalika wenye utambuzi kisawasawa na wenye akili kisawasawa hapingani mmoja kwa yeyote kwamba jambo hili ni jambo ambalo liliokuwa lizuri kabisa, bali vita ambazo watu wanazozipiga ambao waliokuwa kinyume na sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala, waliokuwa kinyume na mafunzo yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, haya ni mambo ambayo hayana nafasi yoyote, bali ni mambo ambayo yakuja kupingana na kwenda kinyume na maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, la shaka ya kwamba haya ambayo yanayosimulika katika vita tofauti ndani ya ulimwengu, ndani ya nyakati zama kwa zingine, watu kuonyesha ya kwamba kuoa zaidi ya mke mmoja ni jambo ambalo hili si kweli wala si jambo ambalo lilikuwa sahihi. Tambueni ya kwamba haya kamwe hayatokei kwa mwenye kuyazungumza hayo, bal sadarat hadhihi almuharabatu listidlali ghairihi min almuharramat. Hii ni moja kati ya dalili ya kudhihiri ya kuonyesha kwamba hakuna propaganda iliyopo kinyume chake au nyuma ya haya ambayo watu wanayatangaza, isipokuwa ni kuwaita watu kunako mambo ambayo yaliyokuwa ya haramu, katika zinaa, katika kujenga urafiki baina ya mwanaume na mwanamke ambao usiokuwa na sheria au usiokuwa na ruhusa yoyote katika mafunzo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fataaddud, hivyo tambueni ndugu zangu Waislamu, mtu kuongeza mke mmoja au wawili au watatu, akawa na wanawake wanne akaoa, hii ni moja kati ya mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayaweka kwamba ni rehma kwa Waislamu wote kwa ujumla. Bali si hivyo tu, ameteremsha Allah ndani ya kitabu chake na kutueleza katika aya tuliyoisoma kabla. Hata hivyo tu peke yake, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama haya alipata kuyasimulia na akawa ni mwenye kuyatekeleza, akayaweka katika matendo yake. Historia ya kusimulia ya kwamba Mtume alioa zaidi ya wanawake, wengine wakasema 11, wengine 12, hadi riwaya tofauti, lakini hii yatosha kutuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni jambo ambalo aliloweza kulitekeleza. Kwa minajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, walakin la budda min dawabit liman arada al-iqdama ala dhalik. Licha ya sheria kuturuhusu, licha ya sheria kumruhusu mwanaume kuweza kuoa zaidi ya mke mmoja, tambueni ya kwamba Waislamu, sheria hiyo kama haijapata kulielezea jambo hili na kuliweka hivyo hivyo, bali imeweza kulipangilia na kuliwekea misingi maalumu ambayo iliyokuwa muhimu kabisa kwa yule ambaye anahitajia kwa minajili ya kuweza kuoa, hata la yaqa fi ma la yuhmad, hadi kwamba huyu Muislamu asije akaanguka katika mambo ambayo yasiyotarajika kheri ndani yake, yasiyotarajika mazuri kwake, baada ya yeye kwisha kuingia katika zoezi ama katika jambo hili ambalo limekuwa lizito. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, hii misingi endapo tutakuja kuisoma, hii misingi endapo tutakapokuja kuieleza, na haya ambayo tunayasimulia, la yani dhalika tahrimu taaddudi wala tazhidu fi, hatuna maana ndani ya khutba yetu kuyasimulia haya ama haya tunayotaka kuelezea kwamba Twaenda kuweza kuweka alama fulani au kauli fulani kwamba jameni, sisi twapingana na kuweza kuongeza mke mmoja au wawili na wengineo, wala kuweza kutokuhamasisha watu kuoa, lakini twatakiwa kuweza kutambua ya kwamba hili jambo liman tawaffarat fihi shurutu wantafaat fihi mawani, si jambo la kila yeyote, si jambo liman habba wa dabba, kwamba mimi tayari nimeamka usingizini kucha naenda kuchumbia na kuoa mke wa pili. La wa alfu la. Ewe Muislam, tambua ya kwamba jambo hili linayo misingi yake kisheria. Jambo hili limewekewa midhibiti kisawasawa, vizingiti lazima uvivuke, utazame hadi kuweza kufikia katika hali kama hiyo. Wa fi hadha almaqam, ndani ya khutba yetu ya siku hii ya leo, wa nadharan li ba'd almusara'ati li ba'd ikhwanina almuslimin, na kwa kutazama kuchunguza baadhi ya hali za ndugu zetu Waislamu ambao waliokuwa na hamasa, waliokuwa na shauku ya kuongeza mke mmoja au kuleta mke wa pili na wengineo, hakadha bighairi dawabit, kwamba likawa ni jambo kila mmoja anayefikiria kutaka kuoa pili akaoa jinsi anavyotaka, pasina kutazama misingi ya kisheria, pasina kutazama yapi sheria imeweza kumweleza. Fakana minan nadhari an nubayina fi hadha almaqam, hivyo ikatupasa kama walinganiaji, ikatupasa kama si ambao twaosimama mbele ya mimbari hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuweza kuwabainishia Waislamu na kuweza kuzungumzia baadhi ambayo min al-akhta' allati yaqa'u fiha ba'd al-muqdimin ala ta'addud az-zawjat, kuyabainisha baadhi ya makosa ambayo wengi baadhi yao wajikuta kwamba waingia ndani hayo makosa, kwa wale ambao waliokuwa na hamu au waliokuwa na fikra za kuongeza mke wa pili wala mke wa tatu wala mke wa nne. Ndugu zangu Waislamu, fahadhihi nasaih, hizi ni nasaha za mtu ambaye shafaqatan wa nasihatan ala man yaktaru bil amr, tukimnasihi yule ambaye anayedanganyika na kughafilika kwamba tayari mimi ni kuoa tu na kuweka ndani, lakini baada ya kusha kuoa pasina kufikiria matokeo ambayo yatakayokuja. Famin tilka al-aqta'i ibadallah, miongoni katika hayo makosa ambapo kwamba Muislamu atakiwa kuweza kujidhibiti kisawasawa, aweza kufikiria. Na kwa nini tunazungumzia jambo hili? Ni kwa kuwa sheria yetu hii iliyokuwa tukufu, dini yetu hii ya Uislamu, ikaja ikatuwekea msingi ambao uliokuwa muhimu kabisa, ambapo Muislamu wa aina yoyote atakiwa kuweza kujilinda na kuweza kuwa makini na msingi huu. Ni msingi upe? Asema wanazuoni katika ilmu ya usulul fiqh ya kwamba al-mukallaf la yajuzu lahu al-iqdamu ala fi'lin hatta ya'lama hukma Allah fihi, kwamba mtu wa aina yoyote ambaye tayari amefikia katika wakati au katika zama au katika miaka ambayo huyu ni mwenye kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba haijuzu kwa mtu yoyote kuelekea jambo lolote kutaka kulitekeleza kabla ya kuwa na ujuzi wa jambo hilo. Lilasafi shadidi, ndugu zangu Waislamu, alikuwa Umar ibn al-Khattab rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu apita sokoni, anawatazama wafanyabiashara, aenda akiwapiga bakora zake, akiwachapa, anawaambiaje? Asiyekuwa na ujuzi na kutambua namna ya mtu kuuza na kuuzisha au kununua chini ya misingi ya sheria, basi aondoke ndani ya soko hili. Hii kaja kwa maana ipi? Ya kwamba sheria hii ambayo iliyokuwa tukufu, iliyokuja kutujengea mazingira mazuri ya sisi kuishi na dini yetu hii ambayo jaat litakriri almasalih, sheria ikaja kutuonyesha mazuri pia kwake na mabaya tuweze kwenda nayo, kwamba Muislamu si ruhusa kwako kuingilia katika jambo lolote kabla ya kuwa na ujuzi na utambuzi wa jambo kama hilo. Hivyo basi, miongoni katika makosa ambayo watu ambao wanaofikiria kuongeza mke wa pili au watatu au wanne, jambo la kwanza kabisa, adamu tarawi والنظر في حاله ومعرفة مسؤولية التعدد، وإنما يهجم على ذلك شهوة ورغبة أو مغالبة وكبر. Jambo la kwanza ni yule ambaye mwenye hamasa.
Ni yule mwenye fikra za kuoa mke zaidi ya mmoja, adamu tarawi, kutokuwa na utulivu wa kuweza kufikiria, wanadharu fi halihi, na kutazama juu ya hali yake huyu muoaji, wa maarifatu masuliyatihi, kadhalika na kutambua masulia, majukumu yaliyoko juu yake endapo atakapokuwa ni mwenye kuongeza mke wa pili. Wa innama, lakini huyu baada ya kusha kufikiria tayari ya kwamba mimi naona kwamba naweza kuoa, yahjumu ala dhalika shahwatan, aingilia jambo hili au anasika na kwenda kuoa kwa kuweza kukurupuka tu na kuingia katika jambo hilo shahwatan, kimatamanivu, sawa raghbatan, kwa hamasa alizokuwa nazo, au mughalabatan, au kutaka kuonyesha wengine ya kwamba tayari na mimi ni mwanaume rijal, naweza nikasadikisha nikaonyesha kwamba nimeoa mke wa pili, au kibri, au kwa sababu ya kiburi tu na mengineyo. Ndugu zangu Waislamu, inna min qawaidi ash-shar' an-nazar ila awaqib al-umur. Tambueni na mzingatia kwamba hii sheria, haya mafunzo ambayo tulionayo, mafunzo haya ya Uislamu yatufunza nini? Uislamu haujakuacha kuishi katika hali unayotaka, la, wala kuliingilia jambo hivyo hivyo, la, bal la budda kwa Muislamu kuweza kufikiria na kutazama kabla ya kuingia katika jambo. Je, matokeo ya jambo hili yatakuwa ni matokeo ya aina gani? Hili jambo mwisho wake litakuwa vipi? Au kesho baada ya jambo hili itakuweje? Hivi ndivyo sheria ilivyokuja kutufunza. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amweleza mkewe Aisha radhiyallahu anha, kumpa darsa lililokuwa nzito, anamwambia laula hadithu ahdin bishirki, laula qaumuki hadithu ahdin bishirki lahadamtu al-Ka'ba. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amtazama Aisha, anaitazama Kaaba jinsi ilivyo, anamwambia ewe Aisha, sikiliza, lau kwamba hawa watu hawa Waarabu medama kwamba si wageni, tayari ndio wameingia katika Uislamu, wametoka kwenye shirki, basi huyu mlango wa Al-Kaaba hapa ningeliweza kuubomoa. Huyu mlango wa Al-Kaaba hapa ningeweza kuubomoa. Kwa sababu gani? Asema Mtume, ningeujenga kama alivyotaka Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa nini anataka kuujenga huyu mlango wa Kaaba kama alivyotaka Nabii Allah Ibrahim? Ataka kuhuisha na kufuatisha yaliyokuwa kabla, lakini Mtume aacha lile ambalo lilikuwa na ubora zaidi. Anaambia Aisha, hapana, kwa kuwa hawa watu waweza wakaishi wakaleta maneno mengine baadaye, kesho tayari ndio wameingia kwenye Uislamu kwamba Mtume anatubomolea nyumba yetu tuliyokuwa tukiitukuza. Mtume anahofia wale. Tazama ruya, tazama vizio ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kwamba mimi nimehamasika tayari nikatende vile, la, sheria kamwe haijamfunza mtu kwenda sawasawa na hamasa zake ambazo anazozihisi. Falidhalika yaqulu Abu Hamid, aqulu Abu Hamid ya kwamba asema huyu mwana wa zuoni ya kwamba an-nadharu fil awaqibi talqihu al-uqul, kwamba Muislamu kuishi ya kwamba ni mwenye kufikiria kisawasawa. Je, kesho paweza pakatokea vipi? Au jambo hili linaloliingia kesho itakuweje? Hii ndiyo vaccine ya akili ya mwanadamu. Ukitaka kuihudumia akili yako kisawasawa, usije ukaishi na mwenye hamasa na mengineo katika hali kama hiyo. Lakini si hayo tu peke yake, anasema Ibn al-Jawzi rahimahullah ndani ya kitabu chake Saidul Khatir ya kwamba wa fil jumla fa inna an-nadhara fil awaqib wa fima yajuzu an yaqa'a sha'nu al-uqala. Muislam kutazama hali ambayo yaweza ikatokea au matokeo ambayo yanaweza yakaja kesho yatakuwa vipi, hii ni jambo ambalo si kwa yeyote, bali ni sha'ni al-uqala. Hii ni katika majukumu ya watu wenye akili. Hii ni moja katika mambo ya watu ambao waliokuwa wajuzi kabisa. Fa amma an-nadharu fi al-halati ar-rahina, ama muislamu kuishi na kutazama hali ya kisasa, ni ipi huyo ambaye anayetaka kuoa ana maisha gani, anaishi vipi? Je, huyu anafaa kuoa mke wa pili? Au je, huyu anafaa kuweza kwenda kuchumbia? Tabia zake vipi? Maisha yake vipi? Nini na mengineyo.
Kutazama hali kama hizo, fahasbu, mtu akatosheka na jambo hilo, fahalatil aljahlatu alhamqa, asema kwamba huyu mtu anatazama hamasa zake na mengineyo, naenda kuoa. Hili si jambo la watu wenye akili, bali ni watu ambao wasiokuwa na busara, bali ni jambo la watu ambao wasiokuwa na akili kisawasawa. Mithli an yara nafsahu muafa, mfano mtu ambaye anaitazama nafsi yake aone ya kwamba yeye tayari yeye yuko salama, hana maradhi ya aina yoyote. Wayansa almarad, kwa afya njema aliyokuwa nayo asahau ya kwamba kuna maradhi ambayo anaweza kuwa yamempata au na mengineyo. Au yara nafsahu ghaniyan, au yara nafsahu ghaniyan wa yansa alfaqr, aona utajiri, aona pesa anazo na mengineyo, lakini anakuja kusahau ufakiri na mengineyo. Yara ladhatan ajilatan wa yansa ma tajni awaqibaha, atazama radha, atazama matamanivu, shahawa alizokuwa nazo, hamasa alizokuwa nazo kwa kumpenda fulani na mengineyo, ahamasika. Lakini baada ya haya mapenzi, kesho yake kipi ambacho kinachoweza kuja kutokea? Hii ni mmoja ambaye au mmoja kwa mia ambaye anaweza kufikiria katika jambo kama hilo. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, ala wa inna min al-awaqib yanbaghi lilmutaqaddimi ila az-zawaj bithaniyati fa akthar an yanzura fiha umur. Hivyo ndugu zangu Waislamu, hivyo mwenye kutaka kuoa mke wa pili, hivyo mwenye kuhamasika na jambo kama hili, labda aweze kuwa na fikra za baadaye, awe na kufikiria mbali. Na miongoni katika mambo kama hayo, kathratul khilafati wa mumahakati min an-nisa'i wadharrat, matatizo na shida ambazo zinatokea baina ya wanawake baina yao na watu katika kukabiliana matatizo, wapo katika sampuli tofauti. Huyu mwenye kutaka kuleta mke ambaye huku nyumbani matatizo na shida ameshindwa kuyakabili, aleta mwingine na akaja kuwa matatizo hivyo hivyo, atakuja kuishi vipi na haya matatizo pamoja na haya? Falidhalika, miongoni katika mambo ambayo hasabi istibyanat wal istitlaat, sawa na tafiti ambazo wanaeleza wanazuoni kwamba wingi wa mjumuiko wa kupatikana kwa talaka ni mtu kushindwa kuhimili yale ambayo yanayokuwa mizozano baina ya familia. Falidhalika, ndugu yangu Muislamu, usije ukafikiria kunako matamanivu tu nioe na mimi niitwe ya kwamba Abu Thintain, kwamba ni mwenye wake wawili, Abu Thalatha, Abu Arba, ukatosheka na hayo. Lakini fikiria baada ya hayo, haya matatizo utakuja kukabiliana nayo katika hali kama gani? Kathrati alawlad wama yatarattabu ala dhalika min masuliya, watoto baada ya kusha kukithiri, majukumu yakawa ni mengi juu yako, utakuja kupambana nayo vipi? Usije ukaja kuwa ni mwenye kuoa na kutelekeza familia yako katika hali kama hiyo, si mwenye kuhudumia mke, si mwenye kuhudumia watoto. Na hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametahadharisha mno kabisa kwa Muislamu ambaye mwenye kuitekeleza familia yake. Asakanu lkafi likulli wahidatin minhunna, miongoni katika mambo ambayo atakiwa kufikiria baada ya kusha kuoa, je, nitaenda kumweka sehemu gani? Ama hifadhi ipi? Nyumba ipi nitakapokwenda kumweka? Ni je, ni kwa yule mke wangu mkubwa akaishi pamoja naye au kuna sehemu nyingine? Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, tutakiwa haya yote kuweza kuyafikiria na kuyatazama. Rejelea sheria inakufunza lipi? Asema wanazuoni na katika mafunzo ya kwamba ni haramu, haijuzu kwa mtu yoyote kumweka mke mdogo na mke mkubwa ndani ya nyumba iliyokuwa moja, isipokuwa pindi ambapo watakaporidhia hao wawili, isipokuwa pindi ambapo watakaporidhia hao wawili. Lakini lilasaf asimama mwanaume tayari, mimi ni kidume, neno langu ndiyo la kutiiwa ndani ya nyumba, utake usipotaka mtaishi pamoja. Tambua ya kwamba wewe haujafahamu lolote kuhusu mke wa pili, wewe haujatambua lolote kuhusu kuoa kwako mke wa pili. Kuoa sio hivyo, laisa hakadha, sio hivyo inavyokujwa, sio hivyo unavyotaka ndio itakavyokuwa, la, bali ni jambo ambalo lina mafunzo na misingi katika sheria yetu ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, miongoni katika makosa ambayo watu ambao wanaotaka kuoa mke wa pili au wanaingia katika kuoa mke wa pili na kuzidisha zaidi, adamu alkafaati almaliyati fi tahammuli almas'uliyati at-ta'addud wa min tilka at-takalif la siyama fi zamanina hadha wa ahwalina hadhi. Ni mtu Mwenye kutaka kuoa anaingia kuoa tu hivyo, lakini huyu mtazame uwezo wake aliyokuwa nao wa kuoa ni kiasi gani. Mke huyu aliyoishi au familia yake na maisha yake anayoishi nayo ni hali gani? Huu ni hali ambayo bado mke wake anaishi katika kuvumilia, katika hali nzito ya kimaisha, lakini kucha tu umesikia tayari ameleta mke wa pili. La ya Sheikh, sio hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipohimiza watu kuoa alisemaje? Man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, mwenye kuwa na uwezo kuweza aoe. Wanazuoni wakafasiri uwezo ni aina mbili. Uwezo wa aina mbili, uwezo wa kimwili wa kuweza kukutana sawa katika hali ya kutekeleza majukumu ya kifamilia ndani, kadhalika na uwezo wa kipesa. Sio sikitiko leo tunakuta mtu anaenda baadaye kuja kukabidhiwa na mtu anaambiwa nipe deni langu. Ambaye wewe umekopesha, kwa nini umekopesha? Alikuwa na shida ya mahari, kwenda kutoa mahari ni mke wa pili. Amekopesha, anaenda kuoa mke wa pili, mahari bado unaenda kukopesha. Vipi itakuwa katika hali nyingine? Vipi kumhudumia na mengineyo? Kadhalika ndugu zangu Waislamu, la budda tuweze kufikiria katika hali kama hiyo, namna gani ya kuweza kuishi katika hali ambayo iliyokuwa kisawasawa. Kadhalika ndugu zangu Waislamu, qala al-allamatu al-Qasimi fi jawami' al-adab, asema mwana wa zuoni ambaye anaitwa Jamaluddin al-Qasimi rahimahullah ndani ya kitabu chake Jawami' al-Adab ya kwamba walyahdhari al-faqir, na jitahadhari na ajilinde asiyekuwa na uwezo, min aljam'i baina az-zawjat, kwenda kuleta wake wawili watatu wanne, akawa ni mwenye kuoa tu, wa huwa la yastati'u al-infaqu alayhinna, naye asiyekuwa na uwezo huyu wa kuweza kuwahudumia hawa, hana uwezo wa kuweza kuhudumia hii familia yake. Idh la yazalu ma'ahunna fi niza'i nafaqat, huyu anaishi kila kukicha ni matatizo, ni matatizo, anakaa kwenye genge na mbona wewe nyumbani, hali nzito, sijaacha kitu kule, matatizo baina ya familia, majukumu ya nyumbani ameshindwa kuyahimili na kuyatekeleza kisawasawa. Wasairu huquqi zawjia, na mingineyo katika haki za mke na mume, haki za kifamilia. Waqad la yutliquhunna waqad la yutalliquhunna illa wala wahidatan minhunna, ameshindwa hata huyu fakiri kumwacha yoyote na kumpa talaka. Anasema maneno yaliyokuwa mazito ambayo tutakiwa kuweza kuzingatia. Anasemaje? Wala yazalu alfasadu wayataghalghalu fihinna wa fi auladihinna wala yumkinu lahu wala lahunna an yuqimu hudud Allah. Na hapo matatizo hayatoacha kuendelea kuwakabili hawa mume au mke na mengineyo, na matatizo yakaendelea kupatikana. Wa dararu dhalika fi din, na kupatikana matatizo ndani ya dini, ikabakia dini yenye kutukanwa kwamba wale ni wenye kuoa na wenye kuacha, wenye kuoa na kadha hivi. La, iko wapi Uislamu ambao uliokuja kutufunza kwenye mazuri? Uko wapi Uislamu uliokuja kutulea kunako mazuri? Falidhalika ndugu zangu Waislamu, tatakiwa kuweza kujilinda na kuweza kumwogopa Allah katika hali zote kama hizi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wad'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Mtakeni Mola wenu msamaha, kwani yeye ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Alhamdulillah wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hii khutba yetu ya siku hii ya leo, huenda akawa ni mwenye kusema baada ya kusema baada ya khutba kwamba haya ni maneno ya wale wenye kuokopa kuoa mke wa pili. Haya ni maneno ya wale ambao tayari wake zao wamewakabili majumbani, anashindwa la kuweza kusema. Leo amesimama mbele ya mimbar kuweza kudhihirisha udhaifu ambao waliokuwa nao. La wallah, la wallah, ma hakadha yuradu al-ibli ya Saad. Waarabu wasema kwamba sivyo hivyo unavyodhani, bali hii ni sheria, bali hii ni dini, la budda kuweza kubainishwa kwa hii dini. Ndugu zangu Waislamu, katika matatizo ambayo watu waliokuwa nayo ama tulionayo wengi katika sie, ila wale ambao waliorehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Asalia jambo, mtu anakuja katika mashtaka fulani anasema kwamba shekhe, nina matatizo. Yapi matatizo kama hayo? Matatizo mie na mume wangu. Mume wangu afanyaje? Huyu mume wangu ataka kuoa mke wa pili. Haya, unamkataza? Hapana, simkatazi, lakini shekhe, tazama hali ya huyu mume wangu, siye mie wa hili, sio mie wa lile. Mwingine aje asikitika kwa kulia zaidi ya kwamba huyu ataka kwenda kuoa mke wa pili, lakini mie nina miezi kadhaa hata kunikurubia mume wangu hajawahi kuweza kunikurubia. Iko wapi sheria? Tuko wapi na haki zake Allah alizotuwekea juu yetu? Okopeni, okopeni katika hivyo viumbe ambavyo Allah akakuwekeni kuwa ni amana juu yenu. Sio kufikiria na kuona kwamba tayari mimi ni mtu mwanamume na mimi katika kikundi, katika kikao watu wafurahia kwamba nimeoa wa pili na mengineo. La, bali hata hapa kisawasawa, lau kwamba utaenda katika mafunzo ya kisheria, aweza akafikia mtu ikawa ni haramu kwake kuoa mke wa pili, ikawa ni haramu kwake kuoa mke wa pili. Sina maana ya kwamba ninaharamisha mtu kuongeza mke, la, bali zipo hali tofauti sawa na mtu huyu, sheria ikasema kwamba kwako ni haramu na wewe inajuzu kwako kuweza kuoa. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, min alkhata, katika matatizo tuliyokuwa nayo, adamu maarifatu hukmi hikamu taaddudi au alasbab ad-da'iyati ilayhi, watu kuto kutambua sababu za kuweza kufanya nini, kuweza kufikia kuoa mke wa pili. Si kwamba sheria haijazielezea, bali zipo sheria au yapo mafunzo na sababu nyingi mno umeweza kutusimulia kwazo Waislamu. Lakini wengi katika zama tulizomo nazo, aoa mtu kwa minajili ya kujifakharisha na kujisifia mbele za watu, aoa mtu kwa minajili ya kufanya challenge na wengine. Mimi pana kuna idadi ya watu ambao wameoa hapa mjini, hata mimi niwe katika idadi kama ile. Au sababu marafiki tu kwenye gengi wanamtuhumu, anakaa na wengine onyesha wa pili, wewe ni mwanaume gani? Hauna neno mbele zetu. Kila siku anakereka kwa maneno ya wenzie, anakaa na mimi nitaoa, tawakubalisheni niwaonyeshe kama na mimi nitaoa. Miongoni katika matatizo au katika khata au katika makosa, mtu anakuja ambia kwamba wewe oa, sisi tuko nyuma yako, tutagharamia kila kitu, wala hakuna chochote. Mtu anayehamasika anaenda kuoa pasina kufikiria kwamba na mimi huu naoa, sio wale wanaooa, ni mimi ndiye ambaye nayekuja kuoa. Miongoni katika matatizo kama hayo, kuweza kumkomesha mkewe wa kwanza, kuweza kumkomesha mkewe wa kwanza. Hili ni kosa, ndiyo mke amefanya makosa, mtu anakuja anaoa, kesho yake matatizo, mume wa mke wa kwanza wamesuluhisha mambo, amekuwa sawa tayari, anamuona yule ya pili hafai, talaka ametoa, nenda, mapenzi yamekwisha juu yake. Hiyo sio ndoa, hiyo si ndoa ndugu zangu, wala sio makusudia watu kuweza kuoa. Na miongoni katika hayo, mtu kuto kuishi ya kwamba ni mwenye kuhisi maumivu na hisia za mwenzie ambazo anazohisi. Kufa kwa hisia ni moja kati ya sababu ya watu kuwapelekea kwa wingi kuto kutambua kwamba huyo ana haki kama ninavyo haki na mimi. Allah amekupa haki ya kuoa zaidi ya mmoja, ndiyo, lakini Allah hajakukataza na hajakwambia kwamba utaoa hivyo hivyo, bali fikiria kwamba kuna mengine yanayofuata baada ya haya. Ndugu zangu Waislamu, makosa ni mengi ambayo sheria yetu imeweza kutuelezea. Hivyo ni lipi la kuweza kufanya katika hali ya kukosoa makosa haya? Turejee katika mafunzo katika kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuache hamasa za kimjini, tuache hamasa za kihali na mengineyo, bali turejee katika mafunzo. Nenda katekeleze jambo, tayari una ilmu na jambo hilo, tayari una uhakika unalolitekeleza kisawasawa, sio kuja kuichafua picha ya Uislamu na dini yetu, kesho yake tukaja kuwa na sifa ambayo iliyokuwa mbaya. Ala fashhadu kad ballaghtu, kuweni mashahidi ya kwamba nimekufikishieni ujumbe huyu kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala wasallu wasallimu ala alhadi albashir akrama rasulin wa ghairi nadhir faqad amarakum Allah bidhalika al-latif al-khabir haythu qala azza min qa'ilin fi kitabihi al-aziz inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa imtithalan li amri Allahi wa hubban bi rasulillahi naqul Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين وبشرين بالجنة، وعنا معهم بعفوك وكرمك إحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا اعتدلوا وارحمنا يرحمكم الله. الله أكبر.